Naam, kuimarisha jamii na taifa kwa ujumla, uwazi, ukweli na uwajibikaji ni vitu muhimu panapokuwa na kukumbushana na kurekebishana.
Naam, kimya ni mzizi wa kufeli, ndiposa tumeamua kutokaa kimya, mtazamaji, kila siku ya Jumapili kwa kuandikia barua wahusika mbalimbali kwenye sekta tofauti tofauti.
Na hii ndiyo barua yetu ya kwanza kwa watumishi.
Sisi ni taifa tunalojivunia mchanganyiko wa viongozi walio na elimu, busara na bidii, viongozi waliotuahidi kuboresha maisha yetu kwa kuwajibikia mahitaji yetu, wakubwa na makamu, Wakristo na Waislamu, walimbwende na watanashati. Kwa kweli tunajivunia mseto wa kipekee katika bunge letu.
Mseto ambao hauna maana yoyote kwa jamii, mseto ambao unajali maslahi yake pekee, mseto uliolewa madaraka kwa kuzembea katika majukumu yake. Leo viongozi wameishia kuuza sura huku wananchi wakikosa mtetezi. Tulidhani tumechagua watumishi, lakini kumbe tuliwapigia kura waheshimiwa wasio na heshima na kura zetu.
Waheshimiwa mlio na heshima na matumbo yenu bila kujali unyonge unaofanyiwa waliowachagua. Waheshimiwa mnaochochea maovu kwa kuendekeza misimamo ya kikabila na kichama katika vita dhidi ya ufisadi. Nyinyi ni maadui tu pasipokuwa na minofu, lakini huwa marafiki palipo na manufaa yenu. Viongozi msio na uongozi, waheshimiwa msio na heshima, watumishi mlio na ubishi, kwa ufupi ni sawa na kusema kura zilipotea debeni.
Mnachosahau ni kwamba nyinyi ni watumishi wetu, na kawaida ya mtumishi hutumwa na kuagizwa kipi cha kufanya na aliyemtuma, wala sio kujiamulia nini anafanya. Rudini kwa waliowatuma mpewe maagizo, kwani muda bado upo, la sivyo mtasalia zilizopendwa. Kwa maslahi yenu nyinyi ni kama mapacha, lakini ikija kupigania haki za wananchi mnakuwa kama wake wenza bila maelewano.
Huo ni ushauri, ufanyeni kazi. Kwako mtumishi, tumikia.
Kwako wewe mheshimiwa, sisemi kitu.
Ama kwa hakika wajua mtazamaji, mimi hadi leo sielewi ni kwa nini tunawaita waheshimiwa.
Sana sana nafikiri kile kiti cha back left ndo ukikizoea kitakuwa cha nyuma kwa muda.
Lakini cha mno mtazamaji, wao ni watumishi na wala sio waheshimiwa, manake sisi ndio tuliowapa kazi.